Hapa ni Nuthu, tunaita Nuthu Farm, tuko Morendat Ward, Gitare location. Constituency ni Gilgil. Ule mradi uko hapa, tuko na dispensary na hata haifanyi tena. Hata ukiangalia mjengo mwenyewe it's like ni kama nyumba ya mtu pale, mtu hata akiingia pale, tuseme kwa mfano kama akiwa na TB, wale watu wote watakuwa nini, infected. Alafu the same same contractor mwenye alijenga hiyo dispensary vibaya ndiye amepewa mradi wa ECD. Vile nilienda pale kuona, ndio nikapata ule mjengo uko hivyo. And to make the matter worse, ile cement inajenga pale inaletwa pale na gunia. Hawa wananchi wanaoishi hapa huwa hawalipi tax. Are we not Kenyans? Are we foreigners in our country? Ama tuambiwe wale watu hufikiwa na serikali ama wale watu hufikiwa na pesa zao za devolution huwa anatumia mbinu gani ndiposa na sisi tuweze tukafanya. Ni wapi dispensary na ni hospitali inaweza anza? Hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna fence, hakuna nyumba ya daktari. Hiyo ni nini? Hii barabara nakwambia, wamama huwa wanazalia kwa barabara for sure. Kuna wengine kule ndani hawezi wakatoka kule ndani wakuja kwa barabara, wanazalia huko. Can you imagine? Hakuna barabara. Yaani nataka kuuliza, kwani hawa wananchi wanakaa hapa wanagoja watetewe na nani? Kama tuna MP, kama tuna MCA, eh? Ni nani hatujachagua? Kama tuna president, eh? Sasa tunataka kujua hii brada inaingilia wapi? Cause lazima pesa inatoka treasury. Tunataka kujua governor wetu mwenyewe, tumekuwa kakamati Saturday ingine, tukasikia kwa ward yetu tumepewa 120 million. Sasa tunataka kuuliza gavana wetu huwa anafuatilia ama anapeana tu pesa akiwa tu kwa ofisi?